Ah, naona unamfukuza paka wako hapo.
Acha tumfuge, siipendi yeye.
Mambo vipi mwanangu?
Fresh nakwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Niambie.
Poa tu.
Naona umechili nini home nini?
Karibu bwana.
Au sio?
Karibu.
Ah, naona unafuafua hapo. Ah,
Ndio hivyo katoka mara moja.
au sio?
Eh.
Ah, kwa siku ya leo rafiki yangu nimekutembelea kidogo kwa sababu kuna jambo moja nataka nikuulize. Manake mimi binafsi bado na kila ninavyolichunguza na kulifikiria sana katika akili yangu silipatii jibu, lakini nikaona nije kwa mwanangu wewe, labda utanipa ufumbuzi.
Jambo gani tena?
Ah, yani hilo jambo ni la kawaida sana, sio kwamba ni zito au la kuwazia sana au la majonzi au ni la furaha tu, majonzi matokeo, si unajua?
Ah, mchelewaji nyo kuuliza kama maswali ya ajabu ajabu.
Hapana, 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 ni kawaida sana ndugu yangu, au sio?
Uliza. Ruksa.
Ah, hivi mwanangu, ushae kula kibudu?
Kibudu?
Yeah.
Hapana, katika maisha yangu si kula kibudu hata siku moja.
Una uhakika?
Eh, 100% si kula kibudu. Mimi vitu vangu vinachinjwa fresh na kula hivyo. Lakini kula kibudu hata siku moja.
Hey. E bwana, kuna wanyama tofauti tofauti, lakini unakumbuka?
Eh, Nakumbuka.
Basi sawa, kuna yani pointi yangu kubwa ni kwamba kuhusu maswala samaki, kuna sato, kuna dagaa, kuna perege, kuna kambale. Hujawahi kula?
Nishakula.
Aisee, ngoja kwanza ni fly, japokuwa inasikitisha. Hebu nielekeze, hivi wale wanachinjwa?
Kasongo mbona wewe.
Hapana.
Sasa kinachofuatia hapo ni nini?
Kweli nimekula kibudu.
Eh?
Eh, nimekula kibudu.
Umefanyaje?
Wala wachinjwi.
Eh?
Wala wachinjwi. Nishakula kibudu.
Kwa hiyo unataka kuniambia jamii nzima, yani dunia nzima, yo binadamu yoyote aliyokula samaki kala kibudu?
Eh, kala kibudu. Hamna samaki alochinjwa.
Hamna?
Alochinjwa pale.
Na kwa macho yako una uhakika kweli samaki achinjwe?
Achinjwi. Samaki achinjwi. Anavuliwa tu.
Ah, basi sawa. Mimi yangu ni hayo yaliyonitoa huko mpaka nikafika mtaani kwako kuja kukuuliza. Nashukuru sana.
Sawa, karibu.
Haya, asante.